Can be addressed adequately.
Now, Kirinyaga Woman Representative Njeri Maina has called for concerted efforts by the society to take care of its elderly. Now, speaking at Sagana Catholic Church Home for the Elderly, Njeri said that elderly in the society have been neglected by those they educated and took good care of. Now, she said that there is a need for both the national and county governments to establish homes for the elderly so as to take care of them in one place. And Njeri also wants fresh registration of those who have achieved the age of receiving funds for the elderly so as to integrate even those that are in the elderly homes.
It is growing. Starting we have 14 mamas and some wazees. Now wazee wameenda Gaturi. Now only mamas we are taking care. Then we have a lot of challenges. Old age, they need so many things, not only medicine, food, clothing, and good shelter. So we need this all the things.
Nataka kuomba serikali yetu. Najua kwamba hata zile developed democracies kama America na zinginezo wako na zile home za wale watu wazee. Mimi nataka kuomba hata kama ni county government, maanake sasa tuko na devolution, waweze kutengeneza angalau nyumba moja kwa kila county. Tuhakikishia kwamba watu wazee maslahi yao yanaangaliwa, serikali ijue ya kwamba hawa watu watapata dawa vipi, hawa watu watapata chakula vipi, hawa watu watapata maji vipi, bili yao ya stima italipwa vipi, maanake hawa watu pia wana mahitaji na ni watu wetu na ni watu ambao lazima tuangalie, manake hawa ni watu ambao wako na haki zenye kila Mkenya ako nazo, na constitution ya 2020 ilisema ya kwamba kila mtu ana haki ya health.